Halo Meshack, karibu sana kwa watazamaji wa Elly Media waweze kukusikia. Kwanza toka upate yani uwe mshindi wa BSS hatujapiga story. Vipi, kwa nini haukuwa hewani Meshack?
Kwa muda ule nadhani najua mambo yakawa, unajua mambo yakawa huku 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 huku, afu ndo ikawa hivyo ndugu yangu. Afu pia nilikuwa sijisikii vizuri, yani nilikuwa naumwa mpaka sasa hivi penye hapa sijisikii poa sana.
Hongera sana na pole sana. Kwani Meshack wewe unasumbuliwa na nini?
Ni malaria kidogo ndio inanisumbua.
Pole sana. Nimeona post ambayo utakuwa unakula dina leo
Na
ya kuzusha nini, maana nimekutana nayo mtandaoni kama utakuwa unakula dina Mbeya na watu wako.
mimi sio msanii wa hivyo wa kuzusha, hapana. Hapa ni nyumbani. Kwa hivyo ni vitu mojawapo ambavyo navifanya kwa ajili ya kurudisha heshima nyumbani na kwa ajili ya kuwapongeza.
Kwa hiyo utafanya hivyo leo Mbeya.
Yes.
Ni saa ngapi sasa kwa watu ambao wangependa kusogea pale, labda utaratibu ukoje na nini?
Itakuwa ni baadaye, utaratibu wataujua watakapokuja, ila itakuwa ni baadaye jioni.
Ndio. Ni sehemu gani?
Tutakuwa subiri kwanza.
Utanijulisha. Poa poa. Sasa mapokezi ya wana Mbeya, tumeona Rayvanny alikuja akafanya kitu kikubwa na wewe mwenyewe umewafanyia kitu kikubwa.
Okay.
Mapokezi ya Mbeya uko vipi?
Naweza nikamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba watu wa Mbeya wana upendo, wana love ya kutosha sana.
Ndio. Ndio.
Wamenipokea vizuri, mwenyewe nimefurahi na nimeenjoy.
Ndio, hongera sana.
Asante sana ndugu yangu.
Na sasa kama tayari ushakuwa mshindi Meshack, tumeona yani exposure imekuwa kubwa, mipango yako iko vipi sasa hapa katikati? Afya yako ikishatengamaa, mipango yako imekaaje kuweza kutumia jina lako kufanya mambo?
Hapa isee, niko namuomba Mwenyezi Mungu niwe mzima tu. Nikishakuwa mzima mambo yote yataenda sawa, kwa sababu kwanza mimi ni msanii, ndio hivyo nimeshinda Bongo Sasa, acha haitakiwi nikae nitulie, sijafanya kazi yote.
Ndio.
Kwa hiyo sio muda watu wategemee kitu kizuri, cha msingi Mungu anipe uzima.
Ndio, hivi nataka nipate experience kidogo Meshack, ulivyoingia kwenye Tano Bora, mategemeo yako kichwani ni kitu gani ulikuwa unakihisi baada ya wewe kuingia kwenye Tano Bora? Sasa ulikuwa unategemea ushindi au uliona mimi Meshack sistahili kabisa, au share experience kidogo ilivyokuwa?
Shindano la mwaka huu lilikuwa gumu sana.
Ndio.
Kwa upande wangu siwezi nikasema nilikuwa najipa asilimia nyingi za kushinda au nilikuwa najipa asilimia nyingi za kwamba mimi sistahili. Hapana.
Ndio.
Chochote ambacho kilikuwa kinatokea mbele nilikuwa naona kitakuwa ni sahihi, kwa sababu mashindano ni magumu na nafasi ambayo nilikuwa nimefikia hiyo top 5 ilikuwa bado ni nafasi nzuri sana.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa nategemea chochote.
Vizuri sana. Sasa baada ya wewe kuwa umeshinda, tunajua kidogo watu maarufu waga kuna usumbufu fulani unajitokeza hivi kutoka kwa watoto wa kike. Sasa DM nyingi nini, yani unaelewa. Sasa usumbufu uko vipi kutoka kwa watoto wa kike baada ya
Usumbufu sio kwamba ni usumbufu, nadhani kila mtu ana akili yake, ana mawazo yake, ana mapendo yake kwa mtu fulani.
Ndio.
Kwa hiyo ni mapenzi tu wengine, kwa sababu nimeweza kuwafurahisha wakati naimba.
Ndio.
Kwa mtu mwingine anakuja anatoa ushauri, mwingine hivyo mnapiga story hivyo. Kwa hiyo DM ni nyingi, lakini mimi nahisi ni kwa sababu tu ya ladha ya watu.
Okay, vizuri sana Meshack. Sasa kama mlivyokuwa ndani ya Tano Bora, ni mtu gani ambaye ulihisi kwamba nisiposhinda mimi, au ulikuwa unaona kabisa kipaji chako kama kinaelekeana kidogo, yani anaweza akakufuata kwa nyuma kidogo kulingana na kitu alichokuwa anakifanya? Ni mtu gani ulikuwa una appreciate kazi yake kati ya Tano Bora?
Kwanza naweza nikamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba shindano la mwaka huu hamna mtu ambaye alikuwa anaelekeana na mwenzake kwamba labda inawezekana anaimba kama mimi kidogo, kwa hiyo anaweza kunishinda.
Ndio.
Hapana, kila mtu alikuwa anaimba kivyake.
Ndio.
That's why kila mtu alikuwa na uwezekano wa kushinda kwa muda wowote na wakati wowote ule.
Ndio.
Kitu ni bahati mbaya na bahati nzuri tu kwamba mtu bahati mbaya ameteleza kidogo, bahati nzuri wewe umefanya vizuri kidogo hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa tu ni target na Mwenyezi Mungu.
Vizuri sana. Kwa hiyo pointi ya msingi ni kwamba nyote mlioingia Tano Bora mlikuwa ni watu bora kabisa. Sasa nyota ndio ilikuwa inacheza au vipi?
Tulikuwa watu bora wote, sema ndio hivyo, Mungu atakalolipanga huwezi kulipangua. Kwa hiyo inawezekana Mungu yeye alipanga hivyo na ndio ikawa hivyo.
Vizuri sana. Na moja kati ya watu ambao mlikuwa nao kwenye shindano lakini akapata exposure kubwa, yani akaweza kujulikana kwa ghafla, ni mtu ambaye anafahamika kama Hamisi.
Lakini unfortunately Hamisi hakuingia katika tano bora na zilikuwepo kashikashi kati ya Hamisi na mtu mzima Master J. Unaweza ukazungumzia kidogo kuhusiana na hilo, experience yako wewe na Hamisi, mlikuwa na urafiki gani kipindi mko kambini, ndio that au unamshauri nini Hamisi?
Cha msingi ni kwamba mimi nilikuwa ni rafiki wa kila mtu na kila mtu alikuwa ananipenda. Kama kuna mtu alikuwa labda hanipendi, ananichukia, ilikuwa tu ni bahati mbaya yeye ameona hivyo.
Ndio,
Mimi naamini tulikuwa poa.
ndio,
Na hiyo sakata lao yeye na Master J sijui nini na nini, hapana.
ndio,
Huu ni mziki, kila mtu ana sikio lake. Kwa hiyo yeye Master J alikuwa anasikia vile, Hamisi naye alikuwa anasikia vile, anaona labda inawezekana anamuonea au anaona ni sahihi, ni sikio tu la mziki.
ndio. Kwa hiyo kidogo labda sikio la Master J alikuwa vizuri kuweza kusikia kile kitu ambacho anakifanya Hamisi. Tumepata story kwamba sio mara yako ya kwanza wewe kushiriki katika BSS. Ilikuwa ni mara yako ya ngapi?
Hii ilikuwa ni mara yangu ya tatu.
Vizuri, lakini hukukata tamaa. Mara ya kwanza ilikuwa vipi?
Mara ya kwanza ilikuwa 2015 nikashiriki nikafeli kabisa, ile ya kina Kayumba.
Ndio. Pole sana. Alafu
Mara ya pili ndio 2018 mwaka jana nikashiriki, Mungu kanisaidia nikafika hadi Dar nikatoka.
ndio, kwa hiyo ina maana kwa Mbeya uliongoza, uongo?
Kwa Mbeya nilikuwa napita, ila mara yangu ya kwanza kabisa 2015 sikupitaga hata Mbeya.
Tumesikia issue kama nyingine, ulishawahi kushiriki Fiesta Super Nyota
Fiesta Super Nyota nimeshiriki 2017.
na ushindi wako ulikuwa vipi? Labda ulifanikiwa kufika sehemu fulani au?
Mungu huwaga anapanga bwana mambo yake. Unaweza ukafanya sana, ukafanya usifanikiwe, ukafanya kidogo sana ndipo ukafanikiwa. Kwa hiyo haya yanakuwaga ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Namaanisha kwamba Fiesta 2017 tulishiriki, kila mkoa nitakiwa atoke mtu mmoja, yani nitakiwa mtu mmoja ndo ashinde ili tuende kwenye final, then apatikane mtu mmoja Tanzania nzima.
Ndio,
Lakini sikuweza kufanikiwa, nilishinda tu Mbeya.
ndio, ndio. Okay.
Finali tukaja tukaifanya 2000, tumefanya mwaka huu finali tumeifanyia Mwanza, lakini sikufanikiwa pia kupita.
Vizuri, ilikuwa ni hatua kubwa kwa sababu kuwa tayari mshindi wa Mbeya ni kitu kikubwa sana. Sasa nataka nijue kitu kimoja Meshack, kama wewe au nataka uwape ushauri. Kuna watu ambao wakijaribu mara moja akakosa, anaona tayari ndo kasha, yani kaishiwa kabisa, hawezi kurudia tena. Unawaambia nini vijana ambao wanakuwa wanakata tamaa katika vile vitu ambavyo wanavifanya?
Cha msingi ni kwamba jambo la kwanza waweze kupenda kile kitu wanachokifanya na waweze kuwa na malengo nacho, wamwombe Mwenyezi Mungu sana ili aweze kuwapa nguvu za kuendelea kushiriki, kwa sababu usitegemee kwamba kila unaposhiriki basi ushinde, kwa sababu mshindi ni mmoja, watu ni wengi.
Ndio,
Unakuta labda Mbeya watu wamejitokeza labda 1000 au 700, inatakiwa wapatikane watu watano.
ndio, ndio,
Kwa hiyo inakuwa ni baraka tu ya Mwenyezi Mungu. Cha msingi ni kwamba wamwombe Mwenyezi Mungu awe anawapa nguvu kwa ajili ya kuendelea kushindana na kuendelea kufanya kitu chochote. Simaanishi mashindano tu, kitu chochote ambacho unakifanya usiwe mrahisi sana wa kukata tamaa, kwa sababu hamna mafanikio yanakuja kirahisi rahisi kwamba tu wewe leo sijui umejaribu kitu fulani kimekubali.
ndio,
Hamna mafanikio yalivyo.
ndio,
Mafanikio yanakuwaga yanatafutwa, mafanikio yanakuwaga na changamoto nyingi sana.
ndio.
Kwa hiyo cha msingi ni kwamba waweze kukubaliana na challenge.
Ndio, Meshack, sitaki interview iwe ndefu, nataka nikuulize swali la mwisho kabisa. Tayari ukishakuwa vizuri ukarudi katika harakati za mziki, ni msanii gani unatamani labda ungeweza kufanya naye collab kwa mara ya kwanza, yani sasa ya kukutambulisha kama artist ambaye pia ni mshindi wa BSS 2019? Msanii gani unatamani upige naye ngoma?
Aise, wasanii wa Bongo naweza nikawapongeza kwamba wengi wao wanafanya vizuri sana na wengi wao wako kwenye piki wanafanya vizuri, japo kuna wale ambao wako kwenye piki zaidi, lakini karibuni wote wanafanya vizuri.
Ndio, ndio,
Cha msingi ni kwamba kama Mungu akinisaidia kuweza kupata kolabo na msanii ambaye yuko kwenye piki zaidi safi, ambaye yuko kwenye piki kawaida safi, kwa sababu haya mambo bwana yanakujaga kwa zari tu.
ndio,
Unaweza ukafanya kolabo na msanii yoyote yule na ukafanya kolabo na msanii mkubwa pia usiende, ila ukafanya kolabo labda na msanii fulani pia ukaweza kuenda au usiende. Kwa cha msingi ni kwamba wasanii ambao wanafanya vizuri, mimi nikipata kolabo nao naweza nikafanya vizuri, na wale pia ambao wapo wanafanya vizuri pia wanafanya, kuna wanaofanya vizuri sana, wanaofanya vizuri.
ndio, vizuri.
Wanaofanya vizuri sana pia natamani kufanya nao collab, ambao nyinyi mnawajua Watanzania kwamba wasanii wanaofanya vizuri sana ni wakina nani.
Ndio.
Kwa natamani sana kufanya nao kazi, na wale pia wanaofanya vizuri natamani pia kufanya nao kazi, kwa sababu muziki ni kazi na muziki una mambo mengi. Inawezekana mtu ndo hapo hapo akaweza kusonga mbele.
Ndio, speaking of wasanii wanaofanya vizuri, kuna lebo yoyote ambayo imekuhitaji kusaini?
Na hizo hamna, sio kwamba kuna wakati nimepiga simu ikateka inisaini, lakini pia nahisi muda ndo huu unaelekea kwao, naweza nikapata hizo taarifa na naweza nikapata kabisa hizo, kama nilivyosema, naweza nikapata hizo information kwamba kuna watu wananihitaji, nitapata tu.
Ndio.
Ila kwa saizi kulingana na mambo, watu mambo mengi na mwaka mpya uishe kwanza, nahisi mbeleni inawezekana.
Ndio. Ndio. Meshack, asante sana kwa time yako. Nikutakie heri ya mwaka mpya.
Nashukuru sana na kutakia wewe pia na Watanzania.
Asante sana.
Asante.